Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Machozi, masononeko, huzuni, wengine wanafurahi, wengine wanamsupport Mama Diamond, wengine wanampinga Mama Diamond, wengine wapo nomo, wanacheka tu na kufurahi na kusoma comment.
Kila mtu mwingine anasoma tu comment anapita hivi.
Sasa ni kuhusiana na sakata la Mama Diamond au familia ya Mama Diamond kuonekana design kama imemtenga kidogo Baba Diamond, au sio?
Anasema mimi hayanihusu. Kweli.
Ya, sasa kwa kweli maoni yamekuwa ni mengi sana ya watu, na hii hapa hivi ni baada tu ya Mama Diamond kuwa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba mwaka mpya na mambo mapya jamani, tukutane Mlimani City kwenye Cheka Tu. Unaona, na Diamond pale akaja akaandika kwamba mama yake na Lion au mama yake Simba.
Simba.
Unaona, sasa kwa kweli comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Nurugwara. Anasema kwamba amekuja na kumjibu huyu hapa aliyesema kwamba sawa, lakini tukumbukeni jamani, baba ana nafasi kubwa kwenye maisha ya mtoto, na huenda right kama Baba Diamond asingemwacha mtoto huenda mtoto asingepata hasira za kupambana.
Hasira za kupambana. Kwa maana yake wale watoto ambao wamelelewa katika maisha ya bata huwa wapambani. Lakini ambao wamelelewa maisha ya shida wanapambana sana na wenyewe kutoboa.
Kweli.
Okay, inaweza kuwa point sana hiyo, nimemuelewa.
Huyu hapa anasema anaitwa Nurungwara. Anasema kwa hili mimi namuunga mkono Mama Diamond mara milioni. Ni vile tu hamjui vile single mother tunavyoteseka na malezi ya watoto tuliotelekezwa nao. Baba yupo kwenye anakula starehe, wewe unahangaika na watoto. Watoto wakienda wanajibiwa nyodo na kashfa juu. Mnategemea nini jamani? Anasema dadangu, endelea kula raha kwa raha zako, masononeko yako na machozi yako Mwenyezi Mungu ukayafuta kwa ushindi mkubwa. Kula matunda ya uchungu wa maji ya moto uliokandwa ulipojifungua Nasibu. Kula matunda mangaiko yote uliopata ulipokuwa na mlea na kumsomesha Diamond Platnumz. Cha muhimu usiache kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na rehema zake kwako. Waache wanaosema waseme mpaka wapaliwe. Mtoto ni wako na hatobadilika kuwa wako milele. Unaona, huyu ameandika ujumbe mrefu kweli kweli.
Bonge la ujumbe sana.
Kwa hiyo sasa anamsupport Mama Diamond kwamba kile ambacho anakifanya ni haki, kwa sababu baba ambapo unamwacha mtoto na mama unamtelekeza, waga hatujui kwamba waga wanapitia magumu gani.
Ila anamsupport Mama Dangote. Ujue anapitia magumu gani? Magumu gani kweli?
Sasa ukisoma hapa hivi, yani mimi ninapokuja kuchanganyika unajua ni wapi?
Okay.
Pointi za kumtetea Baba Diamond zina mashiko Baba Diamond, na pointi za kumtetea Mama Diamond zina mashiko.
Za kumtetea. Na point zina mashiko.
Sasa
Sasa kipi ni kipi? Uende wapi? Kwa tunabaki sisi waleta taarifa tu. Sisi waga hatuna kwamba sisi hatunaga maamuzi hayo.
Maamuzi.
Wale ambao wenye maamuzi labda watu comment zenyewe wanatoa maoni yao kwamba sila kwa kweli ninavyoona hivi na hivi. Kwa sababu kila mtu anakuja na point yake. Kwa mfano hapa ni Singomaza. Anasema sisi Singomaza ndo tunajua uchungu ambao tunaopitia. Anambia mama, kula neema ya kuchoma tumbo kipindi kile unakandwa.
Kukandwa.
Kula bata. Kula bata si yani mtoto ule sumbua kumsomesha, si vitu kama vile. Aendelee kula neema. Kwa maana yake ni issue kubwa sana ambayo sio leo kuisha. Yaani hapa masuala ya kumwongea Diamond na nanili na Diamond na familia yake ujumla, babake na mamake, sio leo kukata. Yaani itaendelea tu kwa watu wanaiongelea babako yuko hivi, kisha ataonekana babake yuko hivi, wasema unaona Diamond babako Diamond amejenga kitu fulani, babake yuko hivi. Kwa hiyo itakuwa ni issue ambayo itaendelea. Labda endapo itakuja ifikia hatua imeisha sasa, Diamond mwenyewe amesema mzee asili na kujengea tukae sehemu fulani, na sisi wataacha kuliongelea. Lakini kama itabaki mzee anakaa pale kwake na story ni hizi hizi, wataliongelea tu mpaka mwisho hivi.
Unaona? Huyu mwingine anasema kwamba kama unajijua kwamba kama anajijua yeye ni baba, kwa nini aliwakimbia au alitaka wadhalilike?
Kuna watu wanajua aliwakimbia. Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba ila ujue uchungu anaujua yeye aliyeachwa. Hatuwezi jua alipitia magumu kiasi gani. Akatamani baba mtoto angekuwa pale na asingeteseka vile, ila baba yupo, lakini hata ajali. Kwa kweli chuki wagi nazidi sana, na hamna kitu kibaya kama kumwacha mtu kwenye shida afu mrudie wakati wa raha. Huo ni unafiki na wala sio upendo.
Okay. Alafu unajua nafikiria kitu kimoja kwamba unajua kuna kumwacha mtu ukiwa huna kitu ni bora zaidi kumwacha ukiwa na kitu wewe. Kwa mfano wewe unamwacha mke wako, wewe una pesa alafu ukaondoka. Au ukamwacha wewe huna pesa, anaweza kusema aliondokaga na pesa baada anaenda kutafuta. Huenda Baba Dangote kipindi hicho na moto hatari, afu akachapa kona. Kwa hiyo
Okay, kwa Mama Diamond yako manake bado ni ile kwamba kipindi Baba Diamond ananiacha alikuwa na hela,
alikuwa na hela, sio kwamba alikuwa hana pesa, nikabaki nateseka.
alafu mimi nikabaki nateseka.
Unajua kama angeondokaga hana pesa, akasema labda shida zilimzidi hapa nyumbani, ikabidi akimbie familia aende akatafute. Unaona sasa akaona aibu ya kurudi kwangu tena, amekuja kujitokeza, mtoto wangu yuko form 2, mtoto wangu yuko form 3. Una vitu kama vile.
Kwa hivyo mama yako anawasamehe.
Huwa unawasamehe, lakini kama umenanili, kama umeamsha ukiwa na ulikuwa na kiasi cha pesa, yani maisha yako ni burudani, afu kaondoka waache wenzako wale wanateseka, mzazi anabaki anakuwa na chuki ambayo kuitoa inakuwaga ni vigumu sana. Ni vizuri sana kama unakimbia familia, kimbia ukiwa una kitu. Somo zuri sana hilo.
Unawapa technique.
Na hapa technique, yani ukiwa una kitu ndio ukimbie.
Kunaweza kwamba ina maana kupitia ugumu ndio baba umkatae jamani, kwani kama mtu una utu ndani kwani kama mtu una utu ndani msamaha huwa unatokea, ila kama huna utu msamaha waga hautokei. Anasema utaishi kama dunia ya kwako hivi, kwamba utaishi kama dunia ya kwako hivi. Sijui ana maana gani, lakini mimi nimemuelewa kwamba kama mtu una utu ndani msamaha huo unatokea, lakini kama mtu huna utu msamaha haupo.
Sijaelewa na msanii. Okay, ndani haupo.
Anasema kwamba ina maana kupitia ugumu wa maisha ndio babu mkatae.
Okay, nampata.
Kwa sababu kwamba watu hawajui masingo madha tunavyoteseka, waache tu waseme jamani. Kuna sasa kwamba maidia wengine wanapenda kuropoka tu, hawajui ya nyuma. Kuna sasa kwamba sawa ndio moyo wako kwa kwamba sawa ndio moyo wako wa kisasi, na ukiishi hivyo inapendeza kama wewe unavyoona wewe. Huyu mwingine anasema kwamba umeona kipenzi, yani kuhusu watoto mateso tunayajua sisi. Acha raha mama wa watu, kateseka sana. Na washangaa wanaomuongelea huyo baba, sijui alikuwa wapi kabla Diamond hajapata maisha.
Hatari sana.
Sasa kwamba kabisa, yani mama akule raha zake kwa raha zake, anajua yeye akijifunika upande wa mwanae pengine, kwamba anajua yeye akijifunika upande wa mwanae pengine. Anasema baba Diamond anakula bata na wanawake tofauti tofauti.
Ndicho.
Unasema kwamba ndo ushangae kila siku eti baba anateseka. Kwani waliosema kuteseka kwa zamu, kutesa kwa zamu walimaanisha nini jamani?
Kwamba alikuwa na wakati wake, alikula bata, asivyo wakati umeshapita, acha ni aonje joto la jiwe.
Sasa kwamba kwa hiyo mama Diamond unaenda cheka tu kucheka na baba mzazi acheki, jamani nauma. Leko nimesema kwamba nenda kamchekeshe wewe.
Hatari sana.
Nimesema kwamba miaka ya nyuma alicheka yeye, Bisandra na Mondi walikuwa wakilia, leo zamu yake kulia na wengine kucheka, kutesa kwa zamu. Hey, yani hawa watu hawa ndo wanampa nguvu mama Diamond.
Ni hatari sana. Ni hatari sana. Mama Dangote akisoma hivi anasema safi sana. Yaani watu kama hawa mimi nawataka. Kwa huku mzee Abdul yeye labda nikiwa na account Instagram tungeona mambo mengi. Kwa sababu nimepita kwenye page moja hivi anasema jamani tumchangie Baba Diamond na yeye apate hata kumfungulia biashara. Sema yaani hapo ni zaidi ya kudhalilisha sasa kama utafanya hivyo. Inakuwa sio ushikaji. Usianze kumchangia tena mzee amewaambia. Anaweza kawafunga hata kuwafungulia kesi. Mnataka kumletea kesi zingine ambazo hazipo kabisa.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.